Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mahakama Kuu ya Tanzania imelazimika kuahirisha kesi ya mauaji bila kukusudia inayomkabili msanii wa filamu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu hadi Oktoba 25 mwaka huu baada ya shahidi Josephine Mushumbusi ambaye ni mke wa katibu mkuu wa zamani wa CHADEMA Dr. Wilbroad Slaa kutokufika mahakamani. Kesi hiyo inatarajiwa kuendelea na ushahidi wa upande wa utetezi Lulu mbele ya Jaji Sam Rumanyika. Wakili wa Lulu Peter Kibatala amemueleza Jaji Rumanyika kuwa wamefanya jitihada za kumpata Mushumbusi lakini imeshindikana. Hata hivyo, tunaiomba mahakama tuwasilishe maelezo ya shahidi huyu Mushumbusi, ikiwezekana tuyasome hapa mahakamani. Hata hivyo, wakili wa serikali Faraja George aliweka pingamizi akidai kuwa Kibatala hawezi kuvaa kofia mbili ya uwakili na ushahidi. Kutokana na hatua hiyo, Jaji Rumanyika alitoa uamuzi na kuamuru kwamba kama Mushumbusi hawezi kufika, basi aliyemwandikia maelezo yake anapaswa kufika mahakamani. Mtu wa muhimu ni aliandika maelezo ambaye ni Detective Sergeant Nyangea ambaye anapaswa kuyasoma maelezo haya. Baada ya kueleza hayo, Jaji Rumanyika ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 25 mwaka huu.